Mkutano wa pamoja wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika Jumamosi iliyopita jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kuhusu mzozo wa usalama mashariki mwa DRC unaendelea kuibua hisia tofauti tofauti. Baada ya serikali ya Kongo ambayo ilizingatia maazimio ya mikutano hii, sasa ni zamu ya Afrika Kusini kupitisha maudhui yake, ambapo siku ya Jumatatu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alikaribisha maamuzi ya mkutano huu ambao unatarajiwa kuleta amani mashariki mwa nchi hiyo. Nchi hiyo ya Afrika Kusini inayochangia wanajeshi wa SADC waliotumwa Goma na eneo jirani kupambana na waasi wa M23 ilipoteza wanajeshi 14 na sasa inaunga mkono chaguo la kidiplomasia kutatua mgogoro huo. Kama Afrika Kusini, siku zote tumeshikilia kuwa diplomasia ndio suluhu ya kudumu zaidi ya mzozo huu. Huku ikishiriki katika misheni za kulinda amani, Afrika Kusini inashiriki kikamilifu katika juhudi mbalimbali za kidiplomasia zinazolenga kumaliza mzozo mashariki mwa DRC. Mambo hayo ni pamoja na mfumo wa amani, usalama wa ushirikiano wa DRC na ukanda wa maziwa makuu, mchakato wa amani wa Luanda unaoongozwa na Rais wa Angola na mchakato wa Nairobi unaoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuratibiwa na aliyekuwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, alisema Cyril Ramaphosa. Miongoni mwa maazimio hayo ya mkutano wa kilele wa pamoja ulipendekeza kusitishwa kwa mapigano mara moja na kusitishwa kwa uhasama kati ya wapiganaji hao na kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Kusitishwa kwa mapigano kutaruhusu korido za misaada ya kibinadamu na kufanya kazi na kuwasilisha vifaa vinavyohitajika kwa raia waliojeruhiwa katika mapigano hayo, alisema Bwana Ramaphosa. Wakuu wa majeshi kutoka nchi za SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatazamiwa kukutana wiki hii ili kubainisha miongozo ya kiufundi ya kutekeleza usitishaji mapigano. Mazungumzo na uondoaji wa vikosi vya SAMIDRC. Afrika Kusini sasa inaunga mkono chaguo la mazungumzo na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande zinazohusika katika mzozo huo, ikiwa ni pamoja na kundi la M23. Mojawapo ya matokeo muhimu zaidi ni kwamba mkutano wa kilele ulikubaliana kwamba mazungumzo ya moja kwa moja na mazungumzo yaanze tena kati ya pande zote za serikali na zisizo za serikali pamoja na kundi la M23. Hili litafanyika ndani ya mfumo wa mchakato wa Luanda na Nairobi, rais huyo wa Afrika Kusini alisisitiza. Alisisitiza kwamba hii ni hatua kubwa mbele ikiwa pande zote kwenye mzozo hazitaletwa pamoja kwenye meza ya mazungumzo, suluhu zozote za kidiplomasia zitakosa uaminifu na hazitawezekana kwa muda mrefu, aliongeza Ramaphosa. Hivyo kikosi cha SAMIDRC kinachoundwa na wanajeshi wa Afrika Kusini, Tanzania pamoja na Malawi kitaondolewa mashariki mwa DRC. Matokeo ya mkutano wa kilele wa pamoja kimsingi ni hatua za kujenga imani kuelekea amani ya kudumu. Hatua hizi za kujenga imani hatimaye zitasababisha kuondolewa kwa wanajeshi wa SAMIDRC, Cyril Ramaphosa alisema. Kutumwa kwa kikosi cha SAMIDRC mnamo mwaka wa 2023 kulikuja baada ya kuondoka kwa kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kikanda na kusababisha serikali kutafuta usaidizi wa SADC kwa ajili ya ufumbuzi wa ufanisi zaidi wa changamoto zinazoendelea za usalama mashariki mwa DRC. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza kitufe cha neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.